senti 2, na kulikuwepo na matajiri walikuwa wanatoa vilivyozidi, yani mali zilizozidi. Sasa hawakutoa kwa moyo. Kanisa, Bwana sifiwe. Yaani hawakutoa kitu kinachowauma moyoni, walitoa vilivyowazidi. Si unanielewa kanisa? Eh. Yaani iko hivi, wakati ameshuhudia mtu mmoja hapa, wakati ninakaribia kuwapeleka watoto shule kama kesho kutwa hivi, nilikuwa na kokoto tipu moja pale. Tena zile kokoto tajiri wangu unajua kwa nani? Baba Yoshua ndio aliyekuwa anakuja kuzichukua pale pale Kihodombi, na ilikuwa ni 80,000. Kumbuka watoto walipambana, yani tulisaidia kusema zipatikane hela kwa ajili ya madaftari, sina nini, mabegi. Yule wa sasa, yule wa sekondari ndio alikuwa anapambana. Sikiliza Mungu alipofanya. Baba Yoshua akaja akabeba, zikaletwa 80,000, akasema haleluya, tumeshangilia. We tulipomaliza kushangilia, Bwana akasema kaninunulie turubai hela zote. Ehe, kazi imekuja sasa. Watoto humo ndani kuuliza, baba unaenda kununua nini? Akasema turubai la kanisani. Kanisa nasema nanielewa? Yaani unatoa kinachouma kwamba ulikipangia mahesabu lakini unamtolea Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Anaposema nijaribuni muone, tukatoa na kwambia, yani kung'ong'onala kumeshaingia nyumbani sasa. Watoto wanapiga mahesabu, ina maana kujitoa kote kule, baba anawaza maturubai. Sikuwa tunapiga mahesabu wote, baba hii itanunulia hiki na nini, tunasema mawe na nini. We, mahesabu yako sio ya Mungu. Kanisa, mnanielewa? Na nataka nikufundishe kutoa. Kilichotokea baada ya kutoa, tukanunua maturubai, tukakaa hivi, milango ilikwenda kufunguka tusikokujua. Mabegi wote wawili yakaja mapya kabisa mazuri, tena ya bei mbaya, ambayo mimi kwenye ile 80,000 nisingenunua. Lilikuja begi kali. Unajua begi kali, yaani begi anayebebea lazima nyumbani kwao kuwe kuna hela. Sasa ndio lililokuja. Kanisa sema mnanielewa? Na mambo mengine na viatu na kila kitu kikaja safi na kuonyesha kutoa. Yule mwanamke mjane alipotoa senti 2 hakutoa kilichozidi, alitoa riziki yake ya siku. Kanisa, mnanielewa? Na kufundisha kuna namna ya kutoa. Fungu la kumi, umepata 10,000, ile 1,000 sio ya kwako. Ukitaka kuwa mwaminifu, hata kama umepata milioni 10, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. 10% yake sio yako, ukitaka kutoa. Na nataka nikwambie, milango inayoweza kufunguka hautajua kwamba ni jana, ni kesho, ni kilini, lakini unapokuwa mwaminifu utashangaa Mungu anavyofanya. Kanisa, mnanielewa? Sikiliza nikufundishe kwenye swala la utoaji. Kama kuna hela zinazoonekana kwa damu na nyama, kuna hela zingine hazionekani kwa damu na nyama. Ninawashuhudia kanisa hili, tulikuwa hapo chini hapo, hapo chini hapo ndio tulipokuwa. Kuna mtu alikuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi, tena ni mwanamke kwa kanisa hili, alilikuta fuko la hela kule mlimani kule, na waliokuwa wanamwombea ni si wenyewe. Kanisa sema, nielewa. Kuna mwanamke mmoja tulikuwa naye kule tulikotokea kule Mwangatani, aliambia waende akachukue hela benki, tena na mtu ambaye atakamkuta pale benki anaitwa Yeriko. Na alienda akafika kwenye ile benki, aliambia akamwambia kuna mtu anaitwa Yeriko, akamwambia ndio, ila bado hajafika. Ndio aliambia. Sikiliza nikwambie, Mungu ndiye anaye control ulimwengu wote. Anaposema kwenye neno lake toa, Hana maana ufilisike, ana maana uongezeke. Kanisa, mnanielewa? Ukipanga na ukasema niko tayari Bwana, nataka kuanza na wewe, nataka kuwa mwaminifu kwako, ukawa unafanya kazi yako, kazi zako za mikono, nataka nikwambie Mungu hajawahi kukupungukia. La mwisho, acha kutoa sadaka bila kuinenea. Kama wewe uko hapa, si fundi wa kujenga, si wa bajaji, si nani unagonga kokoto, si unafanyaje, sadaka yako inenee. Unataka nini? Kanisa, unanielewa? Sadaka inaongea, inaenda kudai. Mungu siku ile alisema hivi, mwenye hii sadaka alisema hivi, inaongea. Yaani Mungu katika pita pita yake anapita kwenye ndani yako ya sadaka, mara kuna sadaka inaongea. Alisemaje? Alisema hivi na hivi. Aha, aha, anafanya. Si mnanielewa ninavyoongea? Sadaka inaongea. Sadaka ina uhai, na haswa unayoikuwa umeipata kwa mikono yako ya kwako. Kanisa, unanielewa? Hey, yaani sadaka ni kitu kinachoongea kama wewe ulivyokuja hivi, na ina miguu na ina mdomo. Kanisa, unanielewa unavyoongea? Ndio maana utaona zamani Mungu alikuwa anadai vitu vinavyoongea vilivyo hai. Alikuwa anasema nitolee kile, nitolee ng'ombe, nitolee si njiwa, nitolee hiki, nitolee kondoo. Alikuwa anasema hivi vitu vilivyo hai. Kanisa, mnanielewa? Kwa hiyo lazima ujifunze kuinenea sadaka yako. Unataka nini kwa Bwana? Yaani usitoe from nowhere. Ah, ah. Yaani kama mmoja sema nafanya hivi lakini baba kule iko hivi. Nafanya hivi lakini Mungu kule hivi, nataka bajaji ziwe sita. Kanisa, mnanielewa? Nyumba ziwe ngapi? Kama natoa si kwa ajili ya nyumba, sijui kwa ajili ya kazi, kazi ziwe ngapi? Upate kazi mpaka wewe ushindwe kufanya, waite wenzako. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? La mwisho, Petro alipojitoa kwa mtumbwi wake, ndio nakufundisha sadaka hiyo ya kwako, ule mtumbwi wa Petro wa kwake alipojitoa, sikiliza Mungu alichofanya. Alienda Mungu kufungua milango ya kupata samaki mpaka mahali pakuweka pakawa padogo, mtumbwi kataka kuzama, akawaita na majirani. Ndivyo Mungu alivyo. Kanisa, mnanielewa? Kwa kitu cha kwako. Wewe ulifika mbele, funika macho yako. Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ndiye Mungu, wala hakuna Mungu ila wewe. Umejaa neema, umejaa na rehema, umejaa matendo makuu. Majira haya watu wako wamekusanyika madhabahuni pako, wameleta sadaka yao ya fungu la kumi, sadaka yao ya kukushukuru wewe kwa matendo yako. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, uliyeviweka vyote, na ndio uliyesema tulete sadaka hizi, na ndio uliyetamka mwenye moyo wa kupenda alete, atoe kwako, tupokee kutoka kwao kwa jina la Yesu. Baba, bariki mikono yao, bariki kazi zao, bariki na vyanzo vyao kwa jina la Yesu. Ninamkemea alaye mbegu hii ikaote kwa jina la Yesu. Wewe ulaye popote kwa neno hili la kinywa hiki, katika jina la Yesu, ukaachie milango yao, ukaachie kazi zao, ukaachie mapato yao kupitia jina la Yesu, wakapokee kuanzia sasa. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, neno lako likatimie sawasawa na ulivyosema. Nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tu.
Amina. Sasa ni wakati wa sadaka ya pamoja. Viongozi wa sifa, naomba mtuimbishie tunapoenda kumtolea Mungu wetu. Karibu viongozi wa sifa.
Amina. Tufungue namba 116. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja katika safari yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbarikiwe na Bwana.
Amina.
Matangazo yanaendelea. Tuna tangazo lingine kwa ajili ya changizo la bili ya maji. Bili ya maji imekuja 21,000. Kazi ya Bwana tuitende kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Shemasi, naomba chombo. Karibu tuifanye kazi ya Bwana kwa moyo. Niwasumbue viongozi wa sifa, tuendelee kumwimbia Mungu. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapokwenda kumtolea Mungu wetu kwa kumheshimu Mungu wetu. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Oh, tumtolee Bwana kwa furaha alivyotupa yeye, tumrudishie. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Yesu kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Oh, tumtolee Yesu kwa furaha alivyotupa yeye, tumrudishie. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Oh, mtolee Awabariki. Karibu mtumishi, maombi kwa matoleo haya.
Amina. Funika macho, niombe kwa ajili ya sadaka zako. Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, palipo juu sana kupita vimo vyote, wewe mwenye kuruhusu mbegu ikaote, wajalie watu wako kwa mbegu hii waliokuletea katika vyombo. Wametoa kwa sadaka ya upendo, wametoa na kwa ajili ya huduma ya hapa. Wewe ndio mwenye kukuza, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa jina la Yesu mlango ukafunguke na mazao yakatokee katika jina la Yesu, ukawape kuvuna Mungu sawasawa na mikono yao iliyonyosha. Nimeomba kwa jina la Yesu, sema amen. Amina. Tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Mungu akubariki kwa mambo yote, lakini namshukuru pia Mungu kwa ajili ya lile tendo ambalo Mungu alitenda kwa ajili ya ndugu zetu